Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa nzito kweli kweli, na ni habari ambayo inaonyesha kabisa matumaini kwa Watanzania wengi ambao walikuwa wameshaanza kupoteza matumaini baada ya msiba na simanzi kujaa nchi nzima mara tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimetokea leo ni kwamba hii ni mwanzoni kabisa mwa safari hii hapa mpya kabisa ambayo taifa zima la Tanzania na pia vile vile kwa rais mpya kabisa wa taifa hili, namzungumzia kiongozi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameanza safari mpya kabisa katika uongozi wa taifa hili la Tanzania. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Watanzania wameanza kuwa na matumaini tena upya baada ya kuona kwamba kazi zinaendelea kuchapwa on the spot, yani moja kwa moja na mwendo wa kutumbua majipu kama vile alivyoacha hayati Dr. John Pombe Magufuli unaendelea kwa kiongozi ambaye tunaye sasa hivi, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu. Tumeanza kuona uchapakazi wake kwamba sio mtu wa kulaza damu, bali kazi kazi show kwa ngwaro. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa siku ya jana ni kwamba kupitia ukurasa wa Samia Suluhu Hassan kule Instagram ni kwamba kulikuwepo na tukio kubwa sana ambapo aliwaita viongozi wengi kutoka nyanda tofauti tofauti katika serikali anayoiongoza, ambapo alikuwa anapitia swala zima, alikuwa akikabidhiwa na kupitia ripoti ya CAG TAKUKURU. Leo ni kwamba ameandika hivi Mama Samia kwamba leo nimepokea taarifa za mwaka wa fedha 2019 2020 za mdhibiti na mkurugenzi mkuu wa hesabu ya serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Mama Samia Suluhu kwa mujibu wa hii page yake Instagram imeandikwa kwamba kuhusiana na swala zima kwamba nimeagiza kufanyiwa kazi na kuchukuliwa hatua mara moja kwa ushauri na dosari zote zilizoainishwa katika taarifa hizo. Lakini pia vile vile kuna picha nyingine zilikuwa zinaonyesha tukio hilo, ambapo pia zilikuwa zimeandikwa hivi caption katika ukurasa wa Instagram kwamba leo nimepokea taarifa za mwaka wa fedha, same thing, yani kitu kile kile kimerudiwa kwa mara nyingine, lakini hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kina happen. Sasa basi, baada ya ukaguzi na upelelezi na ufuatiliaji wa swala hilo kwa karibu, ni kwamba kuna baadhi ya vitu vimeanza kutokea, kuna vitu ambavyo vimeanza kuchukuliwa sheria, vimeanza kuchukuliwa hatua na yeye mwenyewe akiwa kama Rais Mama Samia Suluhu, ambapo tukianza kwanza katika swala zima, inasemekana kwamba kuna hasara za kiasi kikubwa tu cha pesa takriban bilioni 60 katika baadhi ya taasisi ambazo zinaendeshwa hapa Tanzania. Ni kwamba katika ukaguzi wetu wa mwaka 2019 2020 tumegundua shirika letu la ndege limetengeneza hasara mwaka huu ya shilingi bilioni 60. Ila kwa miaka mitano pia limekuwa likitengeneza hasara. Kuna changamoto ambazo serikali inabidi izingatie ili shirika letu litekeleze majukumu yake vizuri. Hayo ni maneno ya mdhibiti na mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Charles Kichere akitoa ripoti mbele ya Rais Samia Suluhu Ikulu Dodoma siku ya jana. So ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli, mambo yameanza kufanyiwa kazi, kila kitu kinaanza kuwa coordinated vizuri kabisa, kama vile the way ambavyo Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa akisimamia mienendo ya kazi katika sekta mbalimbali za serikali hapa Tanzania. So ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amemsimamisha kazi mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA engineer anayefahamika kwa jina lake anafahamika kwa jina la Deus Dedita Kakoko, ambaye amesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi. Pia vile vile kulikuwa kuna maneno ambayo yamesikika akisema kwamba kuna ubadhilifu mkubwa bandarini, naomba TAKUKURU ikafanye kazi. Nimeletewa ripoti ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 3.6. Imani yangu ni kubwa ndani ya shirika la bandari kuna ubadhirifu wa takribani kama Shilingi bilioni 3.6, lakini waziri mkuu amefanya ukaguzi na kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Samia Suluhu Hassan katika wakati amekabidhiwa hizo ripoti za mwaka 2019 2020 juu ya mahesabu ya matumizi ya sekta tofauti tofauti za kiserikali. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na watu wameanza kukubali uchapakazi wa Mheshimiwa Samia Suluhu akiwa kama rais wa Tanzania. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Janet Siso. Baada ya hizi video na hizi picha na hizi ripoti, habari hizi kusambaa mitandaoni hususan kule Instagram, Watanzania nao pia wamekuja wakiwa na maoni yao kuhusiana na suala hilo. Kama huyu hapa anaitwa Janet Siso amesema kwamba mama huyo, akapiga makofi. Pia vile vile alikuwepo Juma Rokole akasema kwamba kumekucha mama mitano tena. Huyu hapa ni kwamba anaitwa Bongo Trending amesema kwamba wembe ni ule ule. Kuna mtu amesema, huyu hapa anaitwa Alikibo Official amesema kwamba kazi imeanza. Huyu hapa Muna Love amesema kwamba mambo hayo. Madam Sonia 2020 amesema kwamba twende mama, twende wote, tunakuangalia wewe, machozi yakauke hapa kazi tu. Huyu hapa anaitwa Emmanuel Benjamin amesema kwamba halafu kwa sauti ya upole ambayo haiumizi masikio. Amesema hivyo kwa sababu hiki ndio kitu ambacho watu wengi sana wamenoti kutoka kwa Mama Samia Suluhu, rais, mheshimiwa rais wa Tanzania. Ni kwamba kila anapokuwa anazungumza, anazungumza kwa sauti ya upole kabisa, lakini ujumbe unafika na watu wanawajibishwa kama ilivyopaswa. Huyu hapa anaitwa Hakim Men amesema kwamba kazi imeanza, imeanza MAGUFULI kama vile MAGUFULI bado anaishi. Huyu hapa anaitwa Mr. Torio amesema kwamba unatumbuliwa kipole pole kabisa hadi raha. Huyu amesema hivyo. Hapa anaitwa Official Ben TZ amesema kwamba nitumie namba ya M-Pesa ya Mama Samia, nina jambo langu. Huyu hapa anaitwa Cox Wadai amesema kwamba DJ ni yule yule, tofauti ni mziki tu. Huyu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani kazi iko pale pale, tofauti ni kiongozi tu, lakini uchapakazi uko pale pale katika sekta hiyo ya uongozi mkubwa kabisa wa ngazi ya juu katika serikali ya Tanzania. Nazungumzia kile kiti cha rais. Naam, na pia vile vile kuna watu wengine pia wameendelea kutoa maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Mr. Misifa One amesema kwamba kumbe tulikuwa tunaibiwa, mama piga kazi. Huyu hapa amesema kwamba nimependa sana kazi anayochapa mama. Amesema kumbe kuna mtu amechukua takriban bilioni 3.6 alafu hata huyu ameandika mambo mengi kweli kweli. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Shemas Official amesema kwamba kama inawezekana mama na timu ya taifa irudi nyumbani maana inatuchelewesha. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema, huyu hapa anaitwa Ozaine One amesema kwamba fukuza hayo mapigaji yalikuwa yanalindwa huko miaka ya zamani. So ni kwamba watu wamekuja kutoa maoni yao na watu wengi sana wamekuja kuweka comment positive kuhusiana na the way Mama Samia Suluhu anavyochapa kazi. So dondosha maoni yako pia wewe ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.